Utakisoma ukiwa unakifurahia na sio kutafuta kamstari kamoja ili ukahubiri yako, kumbe ujumbe wote umeuacha. Lakini sasa utasoma ukiwa unakifurahia. Jambo la kwanza, kabla sijaingia kina cha ndani kuhusu majuma 70, ninaomba nikupe kitu cha kwanza tunaita kanuni ya kuhesabu siku na miaka. Kuna masuala mengi kuhusu nyakati za kibibilia tunataja kama biblical chronology, bado hayajaeleweka kwa watu wengi. Mfano, ni wachache wanaojua kwamba Israeli haikukaa utumwani miaka 400. Ile siku wanatoka Misri wakati wa Exodus, ili ufike miaka 400 inabidi urudi nyuma mpaka siku Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza na Ibrahim juu ya, naomba niendelee wa Galatia 3:17, inabidi urudi nyuma nyuma mpaka siku Mungu anazungumza na Ibrahim kuhusu uzao wake kukaa kwenye nchi ya ugeni kwa siku 400. Ile siku, muda ule Mungu ana establish lile agano, analifanya imara agano na Ibrahim kwenye Mwanzo 15 mstari wa 13, alipomwambia kwamba your offspring shall remain in a strange land for 400 years. Siku ile Mungu anamwambia uzao wako utakaa nchi ya ugeni miaka 400. Ukitaka kupata miaka 400, siku ile wanaondoka. Kwenye kitabu cha Kutoka 12:51 anasema siku ile ile ambayo Mungu alikusudia kuwatoa aliwatoa. Ukitaka kujua ifike miaka 400 kwa mujibu wa kronolojia ya Biblia, inabidi urudi mpaka siku Mungu anafanya agano na Adamu, anafanya agano na Ibrahim, ndio utaipata miaka 400. Na ukitaka itimie ile miaka 430 iliyotajwa kwenye Kutoka 12:40 inayosema kwamba jumla walikaa miaka 430. Ili itimie miaka 430, huo sio muda waliokaa Misri. Inabidi urudi nyuma mpaka siku Ibrahimu anaitwa, ile ya kwenye Kutoka 12:1, ili itimie miaka 430. Yaani hata kama tutakaa tupange vizazi toka Ibrahimu mpaka Musa anawatoa, aitimii miaka 430 kwa kipindi ambacho hawa walikaa wakina kuanzia wakati wa Yakobo ameamini, Yusufu ameuzwa kule na amekaa kipindi chote amekuwa kule, lakini ili itimie miaka 430 inatutaka turudi nyuma mpaka siku Ibrahim anaitwa na Mungu. Sasa hapo naanza kukufungua macho kidogo uanze kwa. Naomba nisomee Galatia 3:17.
Wagalatia 3:17 inasema, nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu,
Nisemalo ni hili: agano lililothibitishwa kwanza na Mungu. Ni lini Mungu alithibitisha agano? Alifanya agano na Ibrahim. Unakuja kuona kwenye Mwanzo 12, unakuja kuona kwenye Mwanzo sasa 15, Mungu amekuja kulithibitisha agano.
Torati iliyotokea miaka 430 baadaye.
Yaani toka Mungu anathibitisha agano lake na Ibrahim mpaka Torati ya Musa inakuja kutokea kule mwaka 1440. Anasema ni miaka 430 baadaye. Miaka hii 430 sio kipindi ambacho Waisraeli walikuwa wamekaa pale Misri. Ni kipindi sasa, namna Biblia imewasilisha mambo hayo ni mambo tutajifunza kwenye masomo ya baadaye kuhusu uandishi wa Biblia. Lakini kutoka Mungu anathibitisha agano mpaka wanakuja kutoka kule, wanakuja kupata Torati, imepita miaka 430. Inataka kutuambia miaka 430 sio kipindi ambacho hao walikaa utumwani. Ni muhimu tu kuelewa mambo ya majira na nyakati ya mikaaje ya kibibilia. Mtanielewa hivi karibuni tu, kwa sababu kuna mambo nitatoa ufafanuzi wake na yatakuwa yameeleweka vizuri. Sasa twende hivi. Kuna kalenda nyingi duniani. Ziko kalenda nyingi sana duniani. Na kwenye mafundisho haya ambayo mimi ninaendelea nayo ya siku za mwisho kuhusiana na mambo eschatological events, mimi nitataja angalau kalenda nne tu za kimsingi. Kwa mfano, kuna kalenda inaitwa kalenda ya Enoko. Hii kalenda ina siku 364. Lakini kuna kalenda inaitwa kalenda ya Julia, Julian calendar. Hii ina siku 365 na robo. Wasomi wengi wanafahamu kuhusu hii kalenda. Ina siku 365 na robo. Lakini kuna kalenda nyingine inaitwa Gregorian calendar, kalenda ya papa, ya yule father wa Kikatoliki, Papa Gregory. Hii ina siku 365 kamili. Kasoro tu kwenye ule mwaka tunaita leap year, mwaka mrefu. Inakuwa ni mwaka, kila mwaka wa nne, kila mwaka wa nne. Ule mwaka tu ndio zinakuwa siku 366 kwa sababu kuna ile robo siku robo siku inaongezwa kwenye mwezi Februari. Kwa hiyo kila mwaka wa nne mrefu unakuwa una siku 29.
Mkipata mwezi huu una siku 29, miaka mitatu inayofuata yote mwezi wa pili utakuwa una 28 28 28. Ule mwaka wa nne wake tena inaongezwa siku moja kufidia hizi robo siku robo siku zilizopotea. Na kuna kalenda nyingine ya nne ambayo hiyo sasa ninalazimika kibibilia kuitumia, ni kalenda ya Kiyahudi, Jewish calendar. Hii ina siku 360 kamili. Kwa nini kalenda yao ina siku 360 kamili? Ni kwa sababu miezi yote ina siku 30. Kwa hiyo ukichukua siku 30 za miezi yote 12 kuanzia mwezi Nisani ja mwezi wa kwanza kule kwao, mwezi Nisan mpaka mwezi Adar, kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 wa kalenda ya Wayahudi, yote ina siku 30, inazaa siku 360 kamili na sio siku 365 au 364 kama kalenda zingine zinavyosema. Katika masuala yote ya kinabii tunalazimika kutumia kalenda ya Kiyahudi ambayo naweza kuiita ni kalenda ya kinabii, maana hesabu za Biblia ziko wazi kwenye kalenda hii, zina balance, zinaleta hesabu sawa ukitumia kalenda ya Wayahudi tu. Kalenda ya Wayahudi tu. Kalenda yetu ya siku 365 inafanya tofauti ya mwezi mzima kila ndani ya miaka 6. Ukipita miaka 6 unakuja kujikuta umeshafanya tofauti ya mwezi mzima. Ikilinganishwa na lunar calendar ambayo ni kalenda kama ya Wayahudi, yenyewe inaleta hesabu kamili. Kwa mfano ukiangalia kitabu cha Ufunuo 11 11:3 na Ufunuo 13:5 unaona zimetajwa pale siku 1260 ambayo ni majuma 42. Hiki kipindi kilichotajwa na kwenye Yohana, Ufunuo wa Yohana inaleta hesabu kamili kabisa kama utatumia kalenda ya mwaka mmoja wenye siku 360. Angalia kwa mfano, ukichukua majuma 42 aliyoyataja, majuma 42 ukazidisha mara miezi mara siku 30 za mwezi unapata siku 1260 kama ambavyo kitabu cha Ufunuo kimetaja. Kama ambavyo imetaja. Na kinyume chake siku 1260 ukigawanya kwa 30 unapata yale majuma 42. Ambapo sasa tutakuja kuelewa utendaji ule wa mpinga Kristo unavyogawanywa kwenye hivi vipindi. Jambo la kwanza ni kuhusu kuhesabu. Jambo la pili, siku moja ni mwaka mmoja kinabii. Ni mpaka ili unielewe ndipo majuma 70 ya Danieli tutaelewa vizuri. Kuna muda na kuna wakati. Kairos and Chronos. Kuna muda na kuna wakati. Hivyo ni vitu tofauti. Ukisema saa 6 asubuhi, huo ni muda. Ila ukisema masika kiangazi, hayo ni majira. Kuna tofauti sana kati ya time and seasons. Na sisi, mimi nafundisha earth sciences, jiografia. Ili kupata hii ya asubuhi, mchana, jioni, hii itahitaji tu dunia ijizungushe yenyewe kwenye muhimili wake. Lakini ili upate seasons of the year kwa mfano, utahitaji dunia ilizunguke jua. Sasa katika masuala yote ya muda na nyakati, taifa la Israeli ndio pahala pa kurejea, tunaita ni point of reference. Taifa la Israeli ni taifa la kinabii, na Mungu alianza kuwazoesha mapema sana wayajue mafumbo ya kinabii hata katika maisha yao ya kawaida. Mfano, ili wapate ujuzi wa kinabii, Mungu akawaambia siku moja ni mwaka mmoja. Angalia kwenye Hesabu 14:34, akawaambia yani siku 40 kila siku kuhesabiwa ni mwaka. Mungu akaseti standard ya mahesabu ya kinabii. Kwenye kitabu cha Ezekieli pia 4:4-6 anasema na kama zama za manabii jambo hili likawa dhahiri kwao. Akasema kwamba tena utakapotimiza hizo siku utalala ubavu wako wa kuume. Na usome huo mstari, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwa hiyo miaka 40, lakini huyu anaambiwa alale ubavu, alale kwa siku moja, ila kila siku ataihesabu ni miaka 40. Kwa hiyo anaanza kupewa hesabu za kinabii kuhusu hesabu. Ukiyaelewa haya mambo, haya majuma 70 tutaenda vizuri sana. Sasa kutokea kwenye hiyo tafsiri, naomba tuanze kushughulika na majuma 70. Yanaanza lini na yanaisha lini? Danieli aliposoma vitabu vya unabii wa Yeremia, hususan Yeremia sura ya 25 mstari wa 11, akaona kwamba wakiwa kwa utumwani watakaa Babeli miaka 70.
Watakaa miaka 70. Na wakati huo huo walikuwa wamekwisha kaa miaka 68. Wakati ule muda Danieli anaanza kuomba, ametia moyo wake ufahamu kuingia kuomba, haikuwa miaka imepita kama wengine wanavyosemaga walikuwa wamepitiliza. Hawakupitiliza. Walikuwa wameshakaa utumwani miaka 70. Ni kama Danieli amechukua majukumu ya kikuhani kuanza kumkumbusha Bwana. Isaya 43:26, Mungu anasema nikumbushe, tuojiane, nikumbushe. Mungu anatafuta huo ushirikiano na wanadamu. Kwa hiyo Danieli akachukua jukumu la kumkumbusha Bwana kwamba tuliambiwa kuna miaka 70. Huu ni mwaka wa 68 huu. Huu ni mwaka wa 68. Muda anafanya maombi yake, ndipo Gabrieli anakuja na jambo la muhimu sana kwenye Danieli sura ya 9. Mstari wa 24 anaongea swala hili. Kwanza kabisa Gabrieli anamuondoa hofu Danieli kwamba swala la nyinyi kuondoka utumwani sio ishu sana, bado miaka miwili mtaondoka tu. Lakini mstari wa 24 anamwambia muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako. Danieli maombi yake ni kuhusu Bwana, muda wa utumwani unatimia. Muda wa utumwani unatimia. Ona jambo la ajabu sana. Yeremia anasema mtakaa miaka 70. Miaka 70. Na muda huu Danieli anaomba ni mwaka wa 68 kwenye miaka hiyo 70 ya kukaa utumwani. Lakini kutoka kwenye miaka 70 ya nabii Yeremia, Gabrieli analeta kitu kingine kabisa nje. Anamwambia swala nyinyi kutoka mtatoka, lakini kuna muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako. Ni kesi tofauti na unabii wa miaka 70 ya kukaa Babeli. Tofauti kabisa. Nikupe sasa siri moja. Muda ambao Gabrieli anamwambia Danieli majuma 70 ni muda mrefu uliofunika kila kitu kinachohusu taifa la Israeli. Yaani umemaliza, umekava, umefunika kila kitu. Hakuna kitu kingine kinachohusu taifa la Israeli ambacho hakipo kwenye hayo majuma 70. Kila kitu kinachohusu, muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako. Juu ya watu wako. Sasa huo muda umeamuliwa na baraza ya Mungu ndio umebeba kila kitu kuhusu taifa la Israeli utakapoanza kuhesabiwa mpaka mwisho wake. Hesabu ya kwanza, naomba mnielewe, hesabu yangu ya kwanza. Neno la Kiebrania lililotumika kwenye Danieli 9 kutaja majuma ni neno linaitwa shabua. Neno hili shabua maana yake ni majuma. Lakini cha ajabu ni neno linalotaja majuma likiwa specifically kwa maalum kabisa linataja years, miaka. Ndilo neno linalotumika kutaja majuma kwenye kitabu cha Daniel. Kwa hiyo usihangaike sana kuhusu hivi hii majuma 70 ni ngapi. Kwenye lugha ya Kiebrania neno shabua majuma linataja, liko specific, ilikuwa linataja miaka. Sasa utanielewa. Majuma yako 70. Tunamaanisha 70 weeks. Unaweza hata ukaandika mali upata haya mahesabu. 70 weeks. Majuma 70 ni sawasawa na miaka 490. Kwa namna gani majuma 70 ni sawasawa na miaka na 490? Kila siku moja ni mwaka mmoja. Hivyo juma moja ni siku 7. Kwa hiyo ni kawaida kabisa, literally. Ukiambiwa wiki moja na siku ngapi? Na siku 7. I mean, kila juma moja lina siku 7. Kwa hiyo juma moja lina siku 7. Je, majuma 70 yana siku ngapi? Hesabu ya kawaida ni 70 mara 7. Unapata siku na 490. Kwenye siku 490 kila siku itahesabika kuwa ni miaka. Tunapata siku 490 ni sawasawa na miaka na 490. Hiyo ndio hesabu iliyokaa kwenye hapo. Kwa hiyo majuma 70 ambayo ni miaka 490, au tukifanya kuwa siku ni siku 173,880. Tukizitumia kwa ile kalenda ya mwezi, luna kalenda, malaika alimgawia hiki kipindi muda anamtajia majuma 70, aliyagawanya mafungu matatu, ambako mimi kukusaidia ndugu msikilizaji nitaigawanya mafungu 4 ili kuufikia mwisho mwa juma la 70. Tunaita the 70th week, juma la 70. Yani majuma 7 ya kwanza ambayo ni miaka 49, kisha kuna majuma 62 ambayo ni miaka 434, alafu kuna nafasi wazi, kuna gepu kubwa hapo katikati tunaolitaja kama majira ya mataifa. Haya mambo utaposoma Agano Jipya, kutimia kwa majira ya mataifa, ili uelewe inabidi urudi Agano la Kale. Sasa Majuma 70 tutagawanya majuma 7 ya kwanza miaka 49, alafu kisha kuna majuma 62 miaka 434, alafu kuna nafasi ndefu ambayo haijulikani urefu wake ni kiasi gani. Ni kipindi kinachoitwa majira ya mataifa, au kipindi hicho pia kinatajwa kama kipindi cha kanisa, the church age. Baada ya kumalizika kwa hicho kipindi cha church age, majira ya kanisa, ndipo kunapokuja kipindi cha juma la saba lenye miaka 7 ya mwisho kabisa, ili kujaziliza ile miaka 69, tukiongeza na ili juma moja, ile majuma 69 na ili juma moja la saba lenye miaka 7, tunakuwa tumepata majuma 70 ya ambayo ni miaka 490 ambayo malaika Gabrieli alimwambia mtumishi wa Mungu Danieli. Nadhani sasa tunaanza kupata picha ya nini kipo. Okay, tunahesabu hii miaka 490 kuanzia lini? Swali la msingi sana. Tunaihesabu miaka 490 kuanzia lini? Kuanzia lini? Aya, anachoongea Daniel, Gabriel anamwambia hivi, basi ujue na ufahamu ya kuwa tangu kuwekwa kwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu, hata zamani zake Masihi mkuu kutakuwa na majuma 7. Malaika anaanza kumegamega majuma yale 70, anamega kipindi cha kwanza. Anamwambia basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa kwa amri, tunakaza kujua hii amri iliwekwa lini. Tangu kuwekwa kwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu. Muda huu malaika anazungumza na Danieli, tayari kule Yerusalemu hekalu lilibomolewa na Zeburadani, na vile vile mji ulibomolewa. Wengi wanasoma kitabu cha Ezra na Nehemia wakizani ni vitabu vya nyuma ya Danieli. Biblia haijawekwa kwenye oda ya kufata Kronos, ya kufata nyakati. Yale unaosoma ya Ezra na Nehemia, miaka 70 ya utumwani imeisha, wanaanza kurudi kwa awamu awamu kwenda kuujenga upya tena. Na cha ajabu, nabii hizo za kuujenga alizizungumza Isaya mwaka 735 kabla ya Yesu. Isaya aliangalia rohoni akamwona mtawala, akasema mtumishi wangu Koreshi. Koreshi ni cheo, Cyrus ni cheo kama ambavyo tunaposema Herode. Kulikuwa na makina Herode wengi. Herode sio jina, ni cheo. Kwa hiyo kulikuwa na kina Herode tofauti tofauti. Huyu Herode aliyekufa kwenye Mathayo sura ya 2 sio yule Herode aliyekufa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, aliyetoa speech akasifiwa akaliwa na chango. Huyo ni mwingine, kwa sababu hicho ni cheo. Kama ambavyo ukisema Pilato, kama ambavyo ukimtaja Pilato Pontio, Pilato nani, kama ambavyo unaweza ukataja Farao. Farao na yenyewe sio jina. Kuna Farao Hofra, kuna Farao Neko, wametajwa kwenye Biblia, ni cheo cha kifalme. Sasa kwa namna hiyo hiyo Isaya alikuwa akiangalia akamwona kuna mfalme mmoja hivi wa Kibabeli atakuwa ni Koreshi, ila atatoa agizo. Akasema ni muamripo mtumishi wangu Koreshi atoe agizo kwamba Yerusalemu ujengwe. Muda yanaongelewa hayo, Yerusalemu yenyewe hata haijabomolewa. Maana Yerusalemu imekuja kubomolewa mwaka 606, lakini mwaka 735, kumbuka miaka ilikuwa inarudi kinyume nyume. Kwa hiyo miaka karibia 129 Isaya anaongea mambo ambayo yatakuja kufanyika baadaye sana mwaka 460 huko, kwa agizo la Koreshi anasema mji ujengwe. Unaonaje unatabiri, unaamuru mji ujengwe ambao hata hujabomolewa? Hekalu lipo na mji umejengwa na kuta zake zimesimama imara, alafu Isaya anatabiri kwamba Mungu atamwamuru kule mtumishi wake wa taifa la kipagani tu Koreshi, ila atamwamuru atoe amri hekalu lijengwe wakati hekalu halijabomolewa. Ndivyo mambo ya kimungu yalivyo. Mungu anaona mwisho tangu mwanzo na anatupasha habari yake. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Gabrieli amekitenganisha ni majuma 7 ya kwanza yataanzia wakati ambapo amri ya kujenga na kutengeneza Yerusalemu itatoka mpaka wakati wa Masihi mkuu. Tutaelewa sasa hivi. Kuna jambo ambalo ni huru kwa lumbano, tunasema it is open to debate kuhusu tamko lilitoka lini hasa. Makadirio fulani hivi yanakadiria kati ya mwaka 460 BC mpaka mwaka 445 BC. Watawala wa Umedi na Uajemi, Medes and Persia, walitawala zama hizo. Sasa mtawala anaitwa Koresh au Cyrus alitawala mwaka 538 mpaka mwaka 529 BC. Kuna mtawala anaitwa Dario. Dario wa kwanza, kulikuwa na Dario wa kwanza, wa pili, wa tatu ambao wapo kwenye historia. Lakini kuna Dario wa kwanza mwaka 521 mpaka mwaka 445 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kuna mfalume mwingine anaitwa Artashasta wa kwanza, huyu mwaka 464 mpaka mwaka 423. Kuna mfalume mwingine wa Ajemi, yuko Artashasta wa pili.
ambaye hana la kumuhusu kwenye swala la unabii. Kwa sababu hasa ya tofauti hizo ni kwa kuwa matamko. Kwa nini kuna tofauti ya mwaka wa tamko la kujengwa kwa Yerusalemu? Ni kwa sababu matamko ambazo tunaziita decrees, matamko kadhaa yalitolewa ndani ya kitabu cha Ezra na Nehemia kuanzia wakati wa Koreshi mpaka wakati wa Dario mpaka wakati wa Artashasta, zilitolewa oda tofauti tofauti za kujengwa kwa hekalu. Ukianza Ezra sura ya kwanza mpaka sura ya 6 unakutana na matamko tofauti tofauti, Yerusalemu ujengwe, hekalu lijengwe. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni miaka tofauti tofauti, kumekuwa na debate, je, ni lini hasa tamko la kujengwa lilitolewa? Maana tukilikosa hilo hatutaweza kujua majuma haya 70 tuanze kuhesabu lini. Maana Gabriel anamwambia kuanzia amri itakapotolewa mpaka zama za Masihi Mkuu kutakuwa na majuma 7. Kutakuwa na ni majuma 7. Ni majuma 7. Majuma 70 ni kipindi chote, lakini kwa hicho kipindi ni majuma 7. Sawa. Sasa katika sura ya 7 ya kitabu kama cha hiyo unakutana na agizo likisema Yerusalemu ujengwe. Hii ndio inaweza kuhusishwa moja kwa moja na tamko la Gabrieli katika Danieli 9 mstari wa 25. Dokumenti kadhaa zimetumia amri ya Artashasta mfalme kwenye Ezra 7:21-26 ambayo ilikuwa ni mwaka 457 BC, kuwa hili ndilo tamko alilolitoa kwamba kwenye mwaka wa 7 wa kutawala kwake. Inakadiriwa kuwa mwaka kama alianza kutawala mwaka huo wa 64, mwaka wa 7 wangapi wa kutawala kwake, hapa inakadiriwa kwamba tamko alilitoa mwaka 445 hapo. Tofauti ni kwamba mwaka 457 iliwekwa amri Yerusalemu ujengwe, ila ujenzi haukuanza instantly. Naomba tuone hapo. Kuna mwaka 457 ilitolewa tamko kwamba Yerusalemu ijengwe, alafu ujenzi haukuanza mara moja. Ujenzi haukuanza. Na wakati huu sasa Nehemia 1 na 2 unaona ikulu, unaona Nehemia anapewa tena orders baada ya yeye kuweka ombi kwa mfalme akiwa tu ni mnyweshaji kwenye kile kwenye palace ya mfalme, akaweka kwenye ikulu ya mfalme wa Babeli akaweka ombi. Kwa hiyo mwaka 445 ni mwaka wa kuanzwa kwa ujenzi. Ingawa kulikuwa na matamko mengi, lakini mwaka 445 ni mwaka wa kuanza kwa ujenzi na sio kuwekwa kwa amri ya Yerusalemu ujengwe. Jambo hilo nalo limebaki kwenye mashindano. Kwa kutumia sasa kalenda kama ya Wayahudi yenye siku 360, yenye siku 360, tukianza mwaka 445 inaangukia karibu sana na kipindi cha kukatiliwa mbali kwa Masihi, crucifixion, kule kusulubiwa kwa Yesu. Inakaribiana sana. Inakaribiana sana. Yaani tunachukua miaka 483 ukitoa kwenye mwaka 445 utapata miaka 38 ya baada ya Kristo, ambayo hiyo miaka ya karibu 8 iliyozidi hapo inaelezwa kwamba itahesabika ni zile siku 1000 siku 173,880 ya kwenda mbele, kama tutatumia kalenda ya mwezi, luna kalenda. Lile gepu la hizo siku zinazozidi linaondoka. Naomba mnielewe hapa. Kama tutachukua tarehe ambayo lilitolewa agizo baada ya ombi la Nehemia kwamba Yerusalemu ijengwe, alipotoa yeye agizo wakati huu sasa Yerusalemu ikaanza kujengwa. Kule kwenye Ezra matamko yalitolewa afu ujenzi haukuanza, lakini hapa imetolewa amri na ujenzi ukaanza. Kwa hiyo tukichukua huu mwaka sasa 445 tukachukua na zile na ile miaka yetu kule 483, naomba nikukumbushe miaka 483 ni sawasawa na majuma 69. Hapo ulipo kama una calculator, chukua majuma 69 zidisha tu mara 7 utapata 483. Ukiiweka hapa inakuja kuangukia mwaka 438, na ukitoa zile tofauti basi unakuja kugundua inaangukia kipindi kile kile cha kusulubiwa kwa Yesu, ndicho ambacho kinatajwa kama kukatiliwa mbali kwa mfalme, kwa Masihi mkuu Yesu Kristo. Sasa na muda wetu unatutupa mkono.
Jambo moja linalothibitishwa na historia ni kwamba ujenzi ulitimia miaka 400, miaka 49 kamili bila chenga. Naomba nikukumbushe tena yale majuma 70 namna yalivyokuwa yamegawanywa gawanywa, ile ya majuma 7, majuma 62 na juma moja la mwisho la 70. Lakini historia inaonyesha kwamba kipindi ambacho walitumia kujenga hekalu kilitimia miaka 49 kamili, yani majuma 7 kama alivyosema Gabriel. Pia hii miaka 483 inaishia muda ambao Yesu Kristo alisulubiwa. Huo mjadala wa kwamba je, alisulubiwa mwaka 29 AD, 30 AD, 33 AD au mwaka 38 AD, kwa mjadala huu hatutajiingiza huko sana. Sasa mambo ambayo yanatimizwa kwenye unabii wa miaka 69, majuma 69 ambayo ni miaka 483, ni mambo haya yafuatayo: kukomesha kwa makosa, kuishiliza dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Hayo mambo yote yametajwa kwenye Danieli 9:25. Na haya ninayozungumza yote wakati wa Masihi kwenye hicho kipindi yote yametimilizwa. Kukomesha makosa, kuishiliza dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kazi ambayo Yesu alifanya kwenye redemption, ukombozi. Alafu kuleta haki ya milele. Yesu Kristo alifanyika kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Malaika alimwambia kipindi chochote kwenye hayo majuma kutatokea na kuletwa haki ya milele. Imetimia au haijatimia? Jibu ni kwamba imetimia. Alafu kutakuwa na kutiwa muhuri kwa maono na unabii. Alafu akasema kutakuwa na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Na baada ya yale majuma 62 sasa miaka 483 Masihi atakatiliwa mbali. Ili linazungumzia swala la kusulubiwa kwa Kristo ambalo possibly linaangukia kati ya mwaka 30 mpaka mwaka 33 AD. Naye atakuwa hana kitu. Na watu wa mkuu, anasema na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji. Hiki anachokiongea hapo kwenye mstari wa 26 kinazungumzia watu wa mtu mkuu, anamzungumzia kamanda wa jeshi la Rumi, the commander the Titus of Rome. Walivyokuja mwaka 70 AD, wakaja wakauangamiza mji na patakatifu. Na mwisho wake utakuwa ni pamoja na gharika, na hata mwisho wa ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Hiyo sasa ni Danieli 9:26. Nikukumbusha jambo moja. Tangu Tito, kamanda wa jeshi la Rumi, alivyoenda kuangamiza mwaka 70 AD, taifa la Israeli halikuwahi kuwa tena kama vile lilivyokuwa. Alipoharibu patakatifu akabomoa hekalu, havikuwahi kufanyika vile tena vilivyokuwa. Mpaka leo tunazungumza, eneo lile lile ambalo lilikuwa lina hekalu la Sulemani ni mahali ambako kuna msikiti umejengwa pale pale ambako kulikuwa na ile Central Sanctuary. Pale mahali pamejengwa msikiti unaitwa Al-Aqsa Mosque, wanaita Rock of the Dome, wameandika pale Mungu hazai wala hazaliwi. Lakini ile sehemu ambayo Mungu aliichagua iwe kwa ajili ya patakatifu, pale mahali pamejengwa msikiti hata sasa. Lakini hayo mambo Gabriel alikwisha kumwambia Danieli wakati wa haya maono ya majuma 70. Hivyo kufikia mwaka 70 yote yaliyonenwa kuhusu majuma 69. Ilipofika mwaka 70 AD, yote aliyoyaongea Gabriel kuhusu majuma 69 yalikuwa yametimia yote bila kupungua jambo hata moja. Kwa hiyo sasa tumebakiwa na juma moja tu ambalo ni juma la saba. Hilo juma la saba lina miaka 7, 7 years, ili kuimaliza miaka 409, miaka 490 ya iliyoamuliwa juu ya wana wa Israeli. Sasa namalizia kwa dakika hizi chache kwenye majira ya mataifa, majira ya mataifa, kwa sababu ya muda umeenda sana. Kwenye majira ya mataifa yalianzia mara baada ya hicho kipindi cha majuma 69 kuisha. Kuna kipindi hapa ambacho ni unknown, kitaendelea hicho mpaka kitakapoisha hicho kipindi cha majira ya kanisa, ndipo tutakapolianza juma la saba, I mean juma la 70. Maana majuma 69 yamekwisha kumalizika. Watu kadhaa waliojaribu kutumia unabii wakatafutiza kujua ni lini hasa haya majuma 70 yanaisha. Mtu kama Branham, kuna watu wengi mnamfahamu William Marion Branham, kwenye nukuu zake alijaribu kupiga mahesabu haya ya kutaka kujua hiki kipindi cha mataifa kitakuwa kina muda gani. Mahesabu yake yakaleta era.
Kama ambavyo alikosea yule William Miller akaangukia mwaka 1844 na wala Yesu hakuja. Huyu William Marion Branham naye alipiga mahesabu yake ikaangukia mwaka 1977 kwamba lazima jambo litokee hapa kubwa, akiwa anataka kuonyesha kwamba Yesu anaweza akarudi. Wala Yesu hakurudi huo mwaka. Yesu hakurudi huo mwaka. Msijisumbue kushughulika na Yesu atarudi lini kwa kutaka kuupata mwaka kamili. Tupo kwenye majira yanayoitwa the times of the Gentiles, wakati wa mataifa. Hiki kipindi ni kipindi kisichojulikana, na kitakapokwisha hiki kipindi ndipo lile juma litaanza juma la mwisho kabisa la 70. Yako mafafanuzi mengi kuhusiana na mstari huu unaousoma hapa, ndio namaliza kwa namna hii. Anasema wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa. Naona muda wetu umetuishia. Yale yaliyobakia tutaendelea kwenye kipindi kijacho. Mungu awabariki. Karibu sana moderator.
Amen. Msikilizaji, tupende kushukuru sana kwa kutufuatilia. Tungetamani tuendelee, lakini ndio hivyo, muda wetu umetuishia. Nami naomba nimshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi cha leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya somo hili, asante kwa ajili ya maarifa, asante kwa ajili ya ufunuo, asante kwa ajili ya kuyatia macho yetu nuru ili tukujue wewe Bwana. Nasi tunaomba uendelee kutufunika kwa neema yako, tutafakari nyakati tulizopo na kuwa tayari, e Bwana, hata pale utakapokuja kutuchukua. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu.
Utakisoma ukiwa unakifurahia na sio kutafuta kamstari kamoja ili ukahubiri yako, kumbe ujumbe wote umeuacha. Lakini sasa utasoma ukiwa unakifurahia. Jambo la kwanza, kabla sijaingia kina cha ndani kuhusu majuma 70, ninaomba nikupe kitu cha kwanza tunaita kanuni ya kuhesabu.